Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Usawa wa jinsia katika sekta ya sayansi, tunadadisi kwa nini wanawake bado wanasalia nyuma katika taaluma hii. Baadaye hatimaye rais mstaafu wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi azikwa nyumbani kwake. Alafu kisha vijana barani wanaweza vipi kujipatia mtaji wa kuanzisha na kuimarisha biashara zao? Tunapata kauli kutoka kwa mtaalam. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, Masala popote ulipo, hujambo na karibu katika toleo letu la leo, alafu tuende kazi. So dakta, haya ni makala yanayoangazia taarifa zinazokuhusu uchambuzi wa kina, taarifa kutoka barani na kimataifa pamoja na mahojiano. Mie ni Lynace Mwashighadi. Tuanze. Ulimwengu umekuwa ukipiga hatua kuhakikisha wanawake zaidi wanashirikishwa katika sekta ya sayansi ikilinganishwa na mwaka 2016. Leo hii kuna wanawake 22,000 zaidi katika sekta zinazohusiana na sayansi, uhandisi, teknolojia na hisabati maarufu kama STEM. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanawake na wasichana katika sayansi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametaka juhudi zaidi zifanywe kuongeza idadi hii. Kisa na maana, idadi hii bado iko chini. Aidha, ni asilimia 30 tu ya wanawake ambao ni watafiti walioko barani Afrika, huku asilimia 35 tu ya wanafunzi wanawake wakisomea taaluma zinazohusiana na sayansi, hii ikiwa ni kwa mujibu wa shirika la UNESCO. Utafiti huo pia umeonyesha kuwa wanawake walioko katika sekta ya STEM wanalipwa mishahara ya chini ikilinganishwa na wanaume na hawaendelei sana kitaaluma kama vile wanaume. Tumeuliza wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora kuhusu hatua zinazofaa kuchukuliwa ili kuongeza idadi ya wanawake katika sekta ya sayansi. Walikuwa na maoni mseto.
Kuelimisha jamii, haswa wazazi, dhidi ya kubagua vijana wa kike kutozingatia masomo ya sayansi. Wanawake waliobobea katika sayansi na utafiti wanafaa wazindue programu za ushauri kwa vijana wa kike ili wawahimize kuzingatia masomo hayo. Kudhamini vijana wa kike haswa wale wanaotoka kwa familia zisizojiweza kupata mafunzo kwa nyanja mbalimbali ya masomo ya sayansi.
Kuna baadhi ya wanawake tayari wameshaweza kusomea na wameweza kufika mbali, wengine mapilot. Kwa mimi naona wanawake wanaamka siku hizi, lakini kuna baadhi ya wanawake ambao bado wanaoga ndani yao na wanaogopa kusomea ili somo la science vizuri ili waweze kufika huko wanakotamani kufika. Mimi nadhani zianzishwe tu semina mbalimbali ambazo zitakuwa zinawakusanya wanawake na kuwapa elimu, kuwaondoa ile hofu au woga walionao kushiriki katika masomo ya science.
Awali nilizungumza naye Roslyn Wanjiru ambaye ni mchumi na mtaalamu wa teknolojia ya blockchain kutoka kituo cha Kesho Labs. Nilianza kwa kumuuliza umuhimu wa sayansi katika kutatua changamoto zinazokumba bara Afrika. Tumsikize.
Naona sayansi kama lugha moja ambayo inaweza saidia watu kuweza kuelewana, si kwa Waafrika pekee, lakini kwa yule ambaye yuko Amerika ama yule ako China ama yule ako Europa na Afrika, kuweza kuongea lugha moja katika kutatua shida ambazo zinatukera. Kwa hivyo sio kwa tu kwa Afrika, lakini kwa kama dunia moja kuweza kutatua shida zetu.
Afrika inaweza vipi kufikia usawa wa kijinsia katika sekta nzima ya kisayansi?
Kwa Afrika kufikia usawa inabidi kwa jamii na kwa familia ziweze kutia wasichana na amani kwamba wanaweza kuchukua kazi za kisayansi na zile kazi ambazo sio za wanaume pekee. Wasichana wanafaa kujiamini kutoka kwa utotoni na waweze kuchukua hizi kazi na masomo pia ili waweze kutatua shida za kisayansi. Kwa hivyo sio wanaume pekee au vijana pekee, wasichana wanafaa kujiamini kabisa.
Roslyn, upo katika sekta nzima ya blockchain. Unaweza tueleza nafasi zinazojitokeza kwa wanawake kuweza kushiriki katika sekta hiyo?
Nafasi ni nyingi. Kuna zile ambazo ziko kwa maneno ya legal. Kuna yale ambayo ni ya software, yani software architecture, na kuna yale ambayo ni yale ya finance. Kwa hivyo kwa hizo namna tatu kuna kazi nyingi sana ambazo watu wanaweza kuchukua, na si ati zinaheshimu wanaume pekee, ni za wanawake pekee.
Unaweza tueleza jinsi wanawake wanaweza kupata nafasi hizi ili kuweza kujiimarisha zaidi?
Kwa kuchukua hizi nafasi, kuna nafasi nyingi sana ambazo ziko kwa Google. Yaani watu wanaweza kuangalia kampuni ambazo zinachukua watu kwa siku au kwa mwezi, na wanaweza kuchukua hizi nafasi. Yaani wanaweza kuchukua kosi ambazo ziko kwa Coursera ama edX ama Abojani, na waweze kujitia namna kwa namna ili waweze kujiami kuchukua hizi kazi.
Kwa sasa tutupie macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe za dunia, ambapo serikali ya Uganda imeidhinisha zaidi ya dola milioni 1.8 ili kusaidia kukabiliana na uvamizi wa nzige. Hii ni baada ya kudhihirika kuwa kati ya dola milioni 4 zilizokuwa zimetengwa kukabiliana na uvamizi huo, dola milioni 3 zilitumika kulipia madeni ya wanachama ulio chini ya shirika la kukabiliana na nzige katika ukanda wa Afrika Mashariki. Alafu ripoti mpya iliyotolewa na mazingira inadai kuwa gharama ya uchafuzi wa hewa chafu inayosababishwa na mabaki ya viumbe vilivyofariki ni dola milioni 8, ikiwa asilimia 3.3 ya pato la uchumi duniani nzima. Kulingana na Greenpeace, China, Marekani na India ndio wanaolipa gharama za juu za kiuchumi. Alafu maelfu ya raia wamemiminika Kabarak, kaunti ya Nakuru kumwaga aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi. Moi amezikwa nyumbani kwake Jumatano hii katika maziko ya kitaifa ambayo aliendeshwa na jeshi. Moi aliaga dunia Februari 4 asubuhi akiwa na umri wa miaka 95. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC, tutakayeangazia hivi punde jinsi vijana barani wanaweza kujipatia mtaji wa kuanzisha na kuimarisha biashara zao. Na je, unatafuta mtaji au kuvutia wawekezaji kuwekeza katika wazo lako la kibiashara? Sasa serikali ya Uingereza imetoa mwaliko kwa wajasiriamali wanaotaka kuanzisha biashara kutumia maombi chini ya mpango wa Go Global Africa. Sasa si wao peke yake wanaotoa mtaji, kuna Disrupt Africa ambayo inatoa mtaji kwa wajasiriamali 12 mwaka 2020. Katika orodha hiyo, soko la Misri la Trela lilifaulu kupata zaidi ya dola 600,000 mwaka jana wakati walipokuwa wakitafuta hela za uwekezaji. Kando na hao, pia wamewekeza katika kampuni ya fedha inayozingatia teknolojia katika shughuli zake nchini Rwanda na kuwapa takriban dola 500,000. Kulingana na WeTracker, biashara zinazochipuka au kuanza zilivutia mtaji wa dola bilioni 1.34, huku asilimia 75 ya mikataba hiyo ikisainiwa nchini Nigeria, Kenya na Afrika Kusini. Na nilizungumza na Isai Yunge ambaye ni mwanzilishi mwenza wa Smart Kaya kuhusu hili. Nilianza kwa kumuuliza serikali za Afrika zinaweza vipi kusaidia ujasiriamali wachanga kustawi kiuchumi. Tumsikize.
Ukiangalia Afrika, nchi nyingi sana wamekuwa wakitoa punguzo la ushuru kwa wajasiriamali wakubwa kutoka nje ambao wana mitaji mikubwa, alafu wanawasahau barobaro wachanga kama sisi ambao tupo tunatoka vyuoni, tuna idea, tuna mitaji mikubwa, hatuna, unajua, familia zenye pesa nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani Afrika nzima serikali zote wangeweza kuunda sera ambayo inaruhusu vijana wenye makampuni machanga wapewe kipaumbele kwenye kupewa punguzo ama grace period ya kulipa ushuru mkubwa zaidi, alafu mzigo huu wa ushuru wakapewa watu wanaotoka nje ambao wana mitaji mikubwa kuja kuwekeza Afrika. Na hii itapelekea vijana wengi kuweza kupenda kuwa wajasiriamali, lakini itafanya waweze kukua kwa wingi. Na pale tunapokuwa kwa wingi, kumbuka tunaunda ajira nyingi zaidi na kuweza kuchangia uchumi wa ndani, na hii inachangia zaidi uchumi wa taifa Afrika kukua, ambao unakuwa na nasema msingi uliokuwa imara zaidi ya kutegemea watu kutoka nje ya Uchina au Ulaya kama wawekezaji ambao mwisho wa siku wakipata faida zao, hela yao yote wanapeleka nje katika nchi zao kujenga nchi zao na si kujenga Afrika.
Kuna wale ambao wanakutazama barobaro, utawapatia vidokezo gani waweze kufikia mahali wewe ulipofikia na jinsi ya kuweza kuepuka changamoto zilizopo katika swala zima la ujasiriamali na biashara?
Ni kweli kwamba barobaro wengi sisi tumekuwa katika familia ambazo hazina msingi mkubwa wa kiuchumi, hakuna mitaji, hakuna mali ya kusaidia kukuza biashara yako. Kwa ushauri wangu mimi kwa barobaro wengine wote barani Afrika, Tanzania na East Africa, ni kwamba tuanze kuwaza mawazo makubwa mapana zaidi, lakini tuanze kufanya kazi, tukubali kufanya kazi kwa hatua ndogo ndogo, tuanze kidogo. Sio lazima upate mtaji milioni 10 au milioni 20.
Lakini ukiweza kuweka nidhamu ya kutumia shilingi milioni 1,500,000 uanze kukuza mtaji wako taratibu na kujiwekea malengo ya muda mrefu na ya muda mfupi. Lakini zaidi ya yote, gundua kwamba vijana wengi tumekuwa tukikimbilia mijini tukifikiri huku ni maisha mazuri, kuna taa, kuna intaneti, kuna umeme wa kutosha, lakini kumbe hii ni njama ya kuwatoa vijana wengi wenye nguvu, barabara wengi ambao wanaweza kuunda majawabu ya teknolojia vijijini kwa wakulima, wakaunda uchumi mkubwa zaidi kupitia kilimo. Kina nafasi kubwa sana ya kufanya vijana barabara wengi sana kuunda majawabu kwa ajili ya wakulima kupitia teknolojia na kufanya kilimo cha teknolojia. Hii ni nafasi na fursa kubwa sana kwa sisi vijana.
Kuna kauli inakwenda namna hii, vijana ndio viongozi wa kesho au hata leo. Wewe unaichukulia namna gani kauli hii na unaona ikitimia lini haswa?
Huu ni uongo, hii ni propaganda ambayo imewekwa sijui na wazee, sijui ni nani alidanganya watu kwamba vijana eti ni viongozi wa kesho. Sisi ni viongozi wa sasa hivi, wa leo, sio wa kesho. Mfano mtu ana miaka 70, sitegemei kama anaweza kufanya maamuzi ya mwanangu ambaye mimi labda ndi mchanga ya mwaka mmoja sasa hivi au miaka miwili. Kwa hiyo vijana wanatakiwa wawe nafasi ya kipaumbele kuweza kuunda mustakabali wa mataifa yetu, kwa sababu tuna uwezo wa kuangalia miaka 50 mbele na kupanga mipango kwa ajili ya wajukuu zetu sisi.
Hayo kando, Rais mstaafu wa Kenya Daniel Arap Moi alifariki akiwa na umri wa miaka 95 wiki iliyopita. Ferdinand Omondi alizuru mji wa Kabarnet ambao kwa sehemu kubwa ulikuwa makazi ya marehemu Mzee Moi. Amezungumza na watu wake jinsi wanavyomkumbuka.
Huku ndiko alikozaliwa na kulelewa marehemu Rais Daniel Arap Moi. Nakutana naye mzee Gideon Chemoba aliyewahi kuwa seremala wake Moi. Sasa ana umri wa miaka 87, lakini bado amkumbuka Moi tangu siku za ujana wake.
Nilikuwa napeleka mbuzi kutokea hapa hapa Kotoimet mpaka mahali pengine naitwa Jamain, yaani aende kula chumvi na kurudisha kidogo, akaenda shule basi. Ingawa wengine wanasema sio dikteta, mtu ilikuwa judu, ilikuwa mtu mkubwa, akizungumza tu sauti yake mtu naweza anguka.
Wilfred Toroitich mwenye umri wa miaka 66 alikuwa diwani kwa zaidi ya mwongo mmoja enzi zake Moi.
Alimsaidia hii wenyeji hapa kwa education, akajenga hizi mashule, akafundisha watu hata maneno ya kuhifadhi mazingira. Nafikiri when you are here now unaona mazingira iko namna gani, tunaona miti kila mahali.
Ni hisia ambazo wengi katika eneo hili wanasisitiza ndiyo sifa halisi ya marehemu na jinsi anavyostahili kukumbukwa. Katika mji huu wa Kabarnet kuna mnara uliowekwa kwa heshima yake Moi. Una maandishi amani, upendo na umoja iliyokuwa filosofia yake. Wakati nchi ikimpa Daniel Toroitich Arap Moi mkono wa buriani, kuna wale wanaosikitika kumpoteza, lakini pia kuna wakosoaji wanaonyoshea kidole utawala wake wakidai ulikuwa wa kiimla, ulichangia ufisadi kukita mizizi na hata kueneza ukabila.
Adios.